Kwa wenye taaluma ya uandishi wa habari wanafahamu tafasiri ya neno the voice of the voiceless. Nikikutafasiria mwanamichezo na mfuatiliaji wa Mpenja TV, tafasiri yake ni sauti inawasemea wale ambao hawana sauti kwenye mambo mbalimbali. Kwenye tasnia ya mpira wa miguu, kwa eneo la wachambuzi tunao wengi kwa ardhi ya Tanzania, lakini voice of the voiceless ni mmoja tu, Jemedari Saidi bin Kazumari, tunamfahamu. Nazungumza naye leo hapa, lengo ni kuzungumza mengi kuelekea dabi ya Kariakoo 16 mwezi huu wa 4 mwaka ukiwa ni 2023 majira ya saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo, nguvu kubwa. Tunapewa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasi na kuwasahau wataalamu wa ulinzi K4S Security. Pia tuko na Zahoro ma telefoni na Mpenja wa Bashop, sema ambao unaweza kupata cutting kali kama ambavyo naona mimi. Tuzungumze na Jemedari hapa, tuna vingi vya kufahamu kuelekea mchezo wa 16 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Twende. Asalamu alaykum.
Salam salam.
Heri.
Alhamdulillah.
Mfungo wa Ramadhani, Jimmy unaendelea sasa, tuambie hapa kwa namna gani tunapambana majukumu na Ramadhani iko hapo katikati.
Kawaida tu kwa sababu Ramadhani ni ibada, sio adhabu. Kwa hiyo hakuna tunachopambana nacho.
Kuna shida yoyote?
Yaani mambo yako vile vile tu, tumebadilisha tu system ya kuishi na namna gani tunakula. Tumeamrishwa kufunga kama walivyoamrishwa waliotutangulia huko nyuma. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Kwa hiyo sisi kwa sababu hii ni faradhi na tunaiweza, hatuna matatizo, sio na afya yako imeingia mgogoro gani, sio ni nini. Unapaswa kufunga na haipaswi kuwa kitu cha kukuzuia kufanya utaratibu au taratibu zako za kila siku. Ndio maana sisi wengine mazoezi huwa tunapiga kama kawaida. Na hapa unajua nimetoka kuchukua ndula hapo kwa ajili ya kesho, shughuli asubuhi saa 3 mpaka saa 4:30 hivi, timu yetu ya JKT Veterani tutakuwa tunapiga hapo na Ulinzi Veterani. Kwa hiyo kama kawaida tu shughuli zinakwenda na majukumu ni yale yale, familia zinahitaji. Sasa hivi sisi tumekuwa, mimi nimekulia pwani, kwa hiyo kwenye kukua kule nyumbani kwetu watoto tulikuwa wengi, kwa hiyo mnaishi kama vile kwenye kufunga ni kama ushindani hivi. Na wale ambao hawafikishi siku 30 29, kuna vitu kidogo wanapewa kama adhabu, wanavikosa kidogo nini. Kwa hiyo hata nyumbani pale sasa pale sasa pale hata mimi nyumbani kwangu kuna ushindani na watoto mimi kadha wa kadha wa kuwazaa ambao nakaa nao tu, wa ndugu wengine tumeamua kukaa nao, kwa hiyo na wenyewe wanaishi katika maisha hayo.
Kwenye nguo za sikukuu pale ndio mnapimwa hapo.
Kwa hiyo majukumu ni kwamba hii ni wiki ya mwisho sasa, ushapiga hesabu, unajua fulani na fulani na fulani na fulani, kuna zakatul fitri iko hapo.
Okay.
Kwa sisi ni ibada shehe, wala kuna tabu, kila kitu kinakwenda sawa sawa.
Sawa. Jumapili tunashuhudia mchezo mkubwa Jemedari, mchezo ambao Afrika Mashariki na Kati nzima macho na masikio yote yatakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Una uzoefu na michezo hii, nafikiri kwa uzoefu wako umeshuhudia mingi kuliko michezo mingi ya dabi kuliko mimi. Sina hofu hapo.
Hakuna shaka.
Mchezo huu tunakwenda kupata nini cha special ukiwaangalia watani namna walivyo kwa ukamilifu wake na maandalizi yao na ubora wa timu hizi kwa michezo iliyopita kadhaa?
Hii ni michezo ambayo watu wamekuwa kila siku wakisema kwamba unajua mchezo wa Simba na Yanga utabiriki, unajua au unajua hauzungumziki sio, lakini kuna sababu kubwa ni kwamba kuna vitu ambavyo sisi wenyewe tumejaribu kuvipandikiza kwenye hii game, lakini ni game kama game zingine, ingawa ina ugumu wake na ugumu mwingine unatokana na nje huku watu wanavyoichukulia hiyo game yenyewe, lakini huu ni mmoja kati ya michezo migumu niliyowahi kuiona. Ni kwa sababu gani?
Huu unaokuja.
Yes, ni kwa sababu ya performance ya timu zote mbili. Ya, kwangu mimi hicho ndo kitu ambacho kinanipa kigezo, hii ni mechi ngumu kwa kiasi gani, na sio kwamba unajua timu hata ikiwa inafanya vibaya hiyo ndo inakwenda kushinda mchezo wa Simba na Yanga. Mimi kwangu hiyo sionage logic sana sana. Yaani ni sana sana inakuwa ni dhana imekaa kidhana dhana sana. Kinachotokea pale kiwanjani ni hiyo psychological effect tu, watu kwa sababu wamekuwa affected na hiyo kitu kwamba oh, ukiwa na timu mbaya ndio unakwenda kushinda. Lakini sisi tumeona mara kadhaa timu ikiwa nzuri na inashinda.
Okay.
Simba kuna wakati fulani kwa wazuri hapa kwenye FA Cup wakawafunga Young Africa mabao 4. Kwa kuwaonyesha kabisa kwamba kiwango chenu sio sawa sawa.
Kuliko sisi.
Yes, tumeona huko nyuma siku moja Simba mwaif pia kuwafunga Young Africa mabao 4-1 kwenye mchezo mmoja na kumbukumbu mwaka 94 kama sikosei. Mwaka 94 Madaraka Selemani, wakati huo kina George Masatu aliweza kufunga goli la Simba, lakini Constantine Kimanda akasawazisha kwa faulu kama ilivyokuwa George Masatu.
Baadaye Babu Mada akaweka mabao mawili, ilikuwa na mzozo mzozo, mara kashika su mara lakini mwisho wa siku ilikuwa Simba wameshinda mabao 4-1, na ilitokana na ubora wa kiwanjani. Tumeona mechi nyingi pia ambao ubora wa kiwanjani ndo unaamua. Sasa katika mechi hivyo za nyuma pia kuna kitu ambacho kinafanana na mechi hii. Sorry, zamani kwa kuelekea mechi kama hii kulikuwa na hii inaitwa dabi siku hizi, lakini pia tangu zamani inaitwa dabi, lakini kuna dabi zingine zilikuwepo ndani miongoni mwa wachezaji. Naweza kukupa mifano, wakati fulani unaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga, lakini ndani yake kuna mechi zingine nyingi. Kuna mechi ya Asman China na Misigaga iko momo ndani, mnaenda kuikuta kama pamoja na kwamba Simba atakuwa anacheza na Yanga, lakini kutakuwa na Asman China na Misigaga pale katikati ya kiwanja. Kwa hiyo nyinyi yani mnaenda pale mnajua leo China na Gaga itakuwaje.
Hiyo ni ya kiuandamizi sana.
Iko ndani. Sawa. Lakini Toa Amidu na Shua Boy, fullback wa kushoto wa Simba wakati wa Toa Amidu, Shua Boy wingi ya kulia.
Okay.
Yaani yao kama watani pia watakuwaje huko ndani? Yaani shughuli itakuwaje? Chama na Mogera, shughuli itakuwaje? Sio kama unanielewa.
Kuelewa vizuri.
Sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta ndani ya game moja kuna game zingine 2, 3 au 4. Imereflect kwenye mechi hii kwa sababu watu wamejaribu kushindanisha wachezaji. Kuna wachezaji wanashindana. Yaani leo hii tangu amefika Baleke kila mtu anasema anatoa mifano yake. Unaiona kwa sababu sasa hivi tuna teknolojia, tuna social media inatuambia huko utakuta bwana watu wanaweka takwimu huko, Baleke sijui ana magoli mangapi, amefanya hivi, amefanya hivi, Baleke ndiye ambaye amewahi kuwa mfungaji bora sijui Kongo, sijui Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora, lakini Mayele last season alikaribia kuwa mfungaji bora. This season nafikiri si anaweza kuwa mfungaji bora. Baleke amekuja ameonyesha kitu kingine. So kuna game ya Baleke na Fiston. Kila mtu anataka kuonyesha ubora aliokuwa nao. Fiston anataka kuonyesha utawala kwamba bwana tangu last season mimi niko hapa, na Baleke mpya anataka kuonyesha kama yeye pia kwamba mimi form iliyokuwepo hapa haikuwa ya kubahatisha, yoyote anaweza kupita mbele yangu naweza nikamuondoa. So watu wanakuja pale wakija kushindana, tutaona leo Baleke atafanyaje, Mayele atafanya nini. Sio, kuna game ya Aziz Ki na Chama. Wakati Aziz Ki amekuja everybody was like, yo, Aziz Ki sasa, Aziz Ki na Chama imekuwaje? Sio Aziz Ki, Chama itakuwa hivi Chama yule yule ameendelea kuwa na consistent performance. Aziz Ki tumeona amekuwa juzi juzi hapa kama amefufuka. Amefunga mabao matatu
Tukirejea mchezo dhidi ya Kagera, performance nzuri sana.
ya Aziz Ki.
Aziz.
Kuna tofauti kidogo kwangu mimi. Kuna tofauti ya performance na kufunga magoli.
Oh.
Kwangu mimi kuna tofauti. Hapo
Hiyo ni hoja moja ya vitu ambavyo umenifunua vipana sana. Hebu nipe tofauti kati ya performance na kufunga magoli.
unaweza ukaperform vizuri kwenye game na kufunga.
Okay.
Sawa, work rate yako kiwanjani. Yaani unaweza ukacheza siku, hata wewe mwenyewe si tulocheza, hata wewe mwenyewe umecheza ukitoka unasema leo nimeubomoa.
No.
Lakini ukufunga goli. Sawa, shughuli zile za kiwanjani za mpira umezifanya kwa kiwango kikubwa. Kuna activities nyingi mle kiwanjani zinatakiwa zifanywe na wewe kuonyesha mchango wako, kuwa kwako team player. How you receive, kupasia, kutengeneza movement, kutake crosses, kutengeneza nafasi kwa wenzio, accurate passing. Yani kile unachokifanya kiwanjani kinakubali, lakini ukufunga bado wewe haikuonyeshi kwamba ucheza vibaya, lakini you can score 2 3 goals, alafu wewe ulikaa kwenye position ya kufunga tu na ukafunga. Lakini unaweza ukawa na performance nzuri na ukafunga pia.
Sawa. Kwako Stefan alifunga ama aliperform?
Alikuwa na performance ya kawaida ila alipata mabao matatu na ambayo mawili watu wanadharau kwa kusema ni magoli ya penalty. It's not everybody can score penalty, sio kweli. Penalty inahitaji ufundi kufunga. Sawa.
Kuelewa?
Inawezekana ukapewa penalty na ukakosa kufunga. Lakini pia ukifunga penalty inaonyesha wewe kwanza akili yako imetulia kiasi gani. Tena two penalties, lakini that goal ambayo alifunga bila penalty, that was fantastic. Sio?
Long range hivyo.
Yeah, kwa sababu unajua kwenye mpira mimi nimewahi kucheza eneo la ushambuliaji. Kinachokusumbua hasa kiwanjani pale sio mabeki, ni goalkeeper ambaye yuko sehemu unaotaka wewe kupitisha mpira. Kwa hiyo full time kama ukiwa mshambuliaji you have to know position ya goalkeeper ikoje. So unakimbia kimbia tu mle ndani. Yaani goalkeeper wala hujui, inawezekana kachukua gazeti kakaa chini. Wewe ng'ang'ana na mpira upasie wingi alafu akupasie upige kichwa. Wapi? Ukicontrol akili yako lazima ujue position ya goalkeeper ikoje. Ndio maana kulikuwa na mtu hapa anaitwa Golden Boy Zamani Mugera. Alikuwa kizima, yani kitu chake cha hapo watu walikuwa wanashangaa, anafungaje Golden Boy? Yaani yeye anaweza akacontrol na kufunga. Au you can see some strikers huko duniani. Unaweza kumuona amecontrol na kufunga moja kwa moja. Kumbe anajua position ya goalkeeper. Alafu sio lazima iwe shoot.
Kwa striker kujua kwamba goalkeeper yuko position gani sasa hivi. Ndio alichofanya Aziz, ka control wakati ule mpira umeinuka, kashaona position ya goalkeeper, kaeka juu, volley, ngoma imekubali. That was fantastic. Lakini performance ambayo amewahi kuionyesha kwangu mimi, maximum top performance, ilikuwa against Simba na ilikuwa kwenye ngao. Hakufunga goli. Sawa, lakini alikuwa na mchango mkubwa pale kiwanjani. Anateremka, anapokea, anapasia. Shaba nafikiri siku ile alilala hoi. Sio?
Sawa.
That was top performance na nahitaji kumuona Aziz Ki at that level. Akifo kikufungia na goli, yani usay okay, huyu ndio yule Aziz Ki ambaye Simba na Yanga walimgombea, Simba wakashindwa kumpata.
Okay.
Otherwise hapa katikati kulikuwa na maneno mengi tu, au unajua huyu mtaalamu wa kupiga free kick, lakini kwangu mimi free kick zingine zilikuwa zinafungwa kwa sababu ya makosa ya magolikipa. Pure. Kwa hiyo performance ile ilikuwa nzuri, lakini sio kama ile ambayo ilikuwepo siku walivyocheza Simba na Yanga kwenye ngao. Simba na Yanga nyingine alifunga na goli, lakini was just goal, hakukuwa na kitu kingine chochote extra ambacho unaweza kusema yes, hiki kimeongezeka.
Sawa. Tunaelekea Jumapili tukiangalia quality ya vikosi hivi viwili. Jemedari, utaniambia hapa wewe unampa karata yako nani? Tunafahamu mazingira ya dabi ya Kariakoo ni mgumu, kila mtu amesalia kusema hivyo. Kwako kadi yako unamrushia nani ambaye unamuona ni favored kwenye kwenda kushinda dabi ya Jumapili?
Katika kila mechi, karibia kila mechi kitu kinakuwepo, lakini nashangaa Watanzania kinawasumbua. Mtu akiambiwa timu yako ni underdog anakasirika kabisa. Yaani haimaanishi ukiambiwa underdog maana yake ni kwamba wewe unakwenda kufungwa.
Okay.
Si Yanga hapo wamecheza mara kadhaa wakiwa underdog na wanashinda. Si ndio? Kwa sababu performance ya Simba kwa miaka 4 iliyopita mfululizo ilikuwa ina overshadow performance ya Young Africa. Lakini nani amemfunga mwenzie mara nyingi? Yanga ameshinda kwenye ligi. Sio? This time around, tangu nafikiri msimu uliopita, Yanga wanaingia kama favorite. Kwangu mimi wanaingia kama timu ambayo inaweza ikapata iko mbele kwenye kupata matokeo.
Hata Jumapili
Yes, hata kesho kutwa. Kwa sababu gani? Unajua tunachopima ni performance ya msimu husika, current performance. Young Africa tangu wamepoteza na IF, kila aliingia kwenye ligi amefungwa.
wameshinda, yes.
Na kama isingekuwa ile salvation ya IF kuziokoa timu zingine, leo tungekuwa tunazungumzia unbeaten ya ngapi?
Tukijumlisha na msimu uliopita.
Yes, si ile ilikuwa 49 sijui eh. Sasa ukianza pale plus hizi mechi siku 13 sijui umeshinda mfululizo, hawajapoteza.
Ilikuwa nyingi.
That performance, unapoenda kucheza na timu yoyote, wewe lazima utakuwa wa mwanzo, afu atafuata mtu mwingine. Regardless, Simba na wenyewe wameamka hapa kati kwa sababu walikuwa na msimu mbaya. Tu wa kweli walikuwa na msimu mbaya ambao huku mwisho mwisho wameamka wakaonyesha kwamba bado sisi ni giants. Kitakwimu huko nyuma, kihistoria, misimu hii mitatu minne Simba have been good. Lakini kwenye msimu huu walivyoanza mpaka kufikia wakati fulani hapo kati, huwezi kuwasema kwamba hawa ni better than Young Africa. Yanga wamekuwa bora. Kwa ukiwa bora unapewa nafasi ya kwanza kwamba unaweza ukashinda game husika. Bila kusahau kwamba Simba imekuwa rejuvenated hapa kati, wame introduction ya Baleke fantastic. Eneo lao la kiungo limeimarika. Sasa amekuja Saido pia ameongeza kitu. Eneo la ushambuliaji sasa limekuwa na ushindani mkubwa. Na kumbuka watu walikuwa wanalia na Phil, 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 Phil. Sasa hivi unajua watu nafikiri washasahau habari ya Phil.
Mwana Simba ukimwambia hapa Phiri na Jean Baleke nafikiria tena.
Atakwambia Baleke.
Yes.
Unaelewa? Kulikuwa na Boko. Boko ana hat-trick mbili msimu huu. Lakini nobody talks about him kwa sababu anayefunga sasa hivi ni Baleke. Lakini wana advantage Simba. Wana Baleke, wana Boko, wana Saido, wana Phil. Sawa. Hawa wote wako kwenye top scorers, kwenye among the top scorers wa NBC Premier League. That yes, wana Sakho.
Sakho pia.
That means the front line yote inaweza ikafunga 10 time. Sawa. Na hao ni 10 plus goals naozungumzia. Tofauti yao na Yanga ni kwamba Yanga wana one serial killer ambaye ni Fiston. The rest wana magoli machache. Kama game itaamliwa, Yanga wakaweza kuwa contain Simba, always the killer itakuwa kati ya Mayele sana sana Aziz Ki and anybody. Sasa hivi wameongeza na wenyewe Musonda pia, ambaye naye unaweza ukasema ameonyesha zile instincts za a good striker ambaye anaweza kufunga. Sawa. Lakini kwangu mimi NAWAPA nafasi kubwa ya kushinda ni Young Africa. Simba wakiwa vizuri wanaweza waka control game, kwa sababu na wenyewe pia kitu kikubwa walichokuwa nacho ni kwamba front line yote anybody can score.
Sawa. Unawatazama Simba Sports namna ambavyo wanacheza chini ya mwalimu Robertinho, utaniambia ni unaiona Simba ambayo ina uwezo kiasi gani kiwanjani chini ya Robert? Kila mtu amekuja na maoni yake, wengine wanasema ni Simba ambayo hairidhishi sana ikicheza, japo ndo timu ambayo imescore magoli mengi Premier mpaka sasa. Kwako Jemedari, unaiona Simba ambayo ina makali kiasi gani kuelekea mchezo huu wa dabi? Ni tishio?
Imeendelea kujengwa. Unajua watu wanaipima Simba kutokana na mafanikio yake yenyewe. Kuna kiwango Simba iliweka that standard, watu wanaona kwamba hujafika pale, sio? Yes, unafanya lakini haujafika hapa. Hapa ndipo ambapo Simba itapimwa kutoka hapa kwenda juu. Sasa hujafika, lakini kwangu mimi simlaumu mwalimu. Mwalimu ni mpya, ameingia katikati. Sana sana nilichokiona ni progress kubwa tangu pale aliposhika. Tumeona ambavyo timu imeendelea consistently kuperform. Watu wanakumbuka mechi yake ya kwanza alimtoa na Chama hapa ya ligi, na watu wakaanza kumcriticize mwalimu, lakini kidogo kidogo mwalimu ameonyesha kwamba ana uwezo, anaweza kubadilisha, ana kitu kichwani ambacho anaendelea kukiimpart kwa wachezaji wake na wanaendelea wachezaji kukishika. Nani alitegemea juzi watawafunga EF back to back ndani ya siku tatu? EF unajua tangu kutoka timu ambayo ilikuwa inategemea kushuka daraja, wakarekebisha timu yao ikawa timu tishio. Young Africa akauawa, Azam akauawa, na wenyewe wakawa wanaimba bado Simba. Sio? Lakini mnyama ametoka kushinda goli 5 hapa, akabadilisha wachezaji 8. Akaweka wachezaji wengine nao wakashinda mabao mawili. Tena katika eneo ambalo kila mtu alisema mnyama huko anaweza kapata matatizo, lakini mnyama ametoboa pale, sio kwa sababu tu ya wachezaji, lakini pia ni mbinu za mwalimu. Na mwalimu alifanya rotation hiyo ambayo hatujawahi kuiona kwa muda mrefu na ikafanikiwa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe mwalimu kutoka timu ambayo ilikuwa haishindi magoli mengi, inashinda watu hawaridhiki, lakini sasa hivi inaweza ikafanya rotation ikafunga magoli 7 ndani ya mechi 2. Sawa? That is fantastic. Lakini sasa unatakiwa kuangalia, mimi nitakavyoangalia mpira na nitakavyoangalia mtu mwingine ni tofauti. Kwa sababu mimi nitaangalia vitu ambavyo ni vya kiufundi zaidi, nikaona kweli kuna progress ipo au hakuna hiyo progress. Kwa sababu watu watataka pale zikapigwe pasi nyingi, madanadana, watu wapigwe tobo.
Biriani fulani.
Lakini hiyo peke yake inakupa ushindi. Kama haikupi ushindi, ukitoka pale umepiga danadana nyingi, bado umefungwa, hakuna atakaye kusupport. Kwa hiyo kitu cha kikubwa ni kwamba kimbinu mwalimu anaonekana ana improve. Kuna improvement kubwa. Tuone baada ya msimu huu, hata akipoteza msimu huu, kwa maana asipochukua kikombe, mimi siwezi kumlaumu. Kwa sababu amechukua timu katikati na amesema kwamba anahitaji muda na kila kitu, na mimi naamini, me being a coach pia naamini kwamba kuna muda ambao mwalimu ataanza kuhukumiwa nao. Sio tu amechukua timu miezi miwili mitatu mnaanza kumhukumu, hapana.
Sawa. Tumalize kwa hili Jimmy. Huenda hili kwa umelizungumza kwa watu wengi ama umelizungumza mara nyingi, lakini sio mbaya sana ukiniambia na mimi.
Yep.
Nataka uniambie moja ya dabi ambayo wewe umeishuhudia kwako ilikuwa ya mvuto kuliko zingine ambazo umeshuhudia, ukitoa hii ya Jumapili ambayo bado hatujaitazama.
Shida ni moja tu, unajua kuna tension kubwa sana kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na ukiwauliza wenyewe tangu wachezaji wa zamani huko waliowahi kuziona hizi mechi, I mean kuzicheza hizi mechi, yale yanayoendelea nje ya kiwanja yanapelekea ndani ya kiwanja kuwa kugumu. Yaani ukienda pale kiwanjani matokeo yake unakosa kuuona mpira mzuri. Sawa, kwa sababu kuna kuwa na tension kutoka kwa wachezaji. Kuna kuwa na mambo kushutumiana kuuza mechi ambayo mimi naamini mpaka leo yapo. Zamani ulikuwa unanyang'anywa simu, zamani ulikuwa unaambiwa sijui yani vurugu, mawasiliano na familia, hela inaweza ikapita huku. Kwa unaweza kuingia kiwanjani pale mshashutumiwa sana. Kwa mnaingia pale mmekamia, vurugu zinakuwa kubwa, unacheza kwa tension, nikikosea itakuja kuwa tabu goli likifungwa. Kwa hiyo mara nyingi mechi za Simba na Yanga ukienda pale kiwanjani unaona tu kwamba ni mechi ambazo mpira haupigwi sana yani. Mpira haupigwi sana isipokuwa unaweza kuona magoli tu yamefungwa na game ikaisha. Lakini huko zamani sana nyinyi haiwasaidii hata tukiwaambia. Lakini game za karibuni hapa labda ile ambayo Simba walishinda mabao 4-1.
Ile ilikuwa kali kwako?
Kwa ukilinganisha na mechi zingine hapa ambazo Simba na Yanga mimi nimeenda kuziona. Kwa sababu unaenda kwenye game ambazo mechi ambayo haija balance. Kubalance unajua kwamba kwa mfano Yanga wakati fulani walikuwa na msimu mbaya. Sawa? Kwa hiyo wenyewe wanaingia kiwanjani wako wanyonge. Kwa wanakwenda pale inakuwa vurugu sana. Sio football ya kiushindani.
Kwa mfano mechi moja ilikuwa ya Simba na Yanga walisha 3-3. Sawa. Yanga wali control mechi mpaka half time washinda mabao 3.
Simba kaja kuchomoa.
Wakachomoa. Kila mtu alikuwa anajua leo Yanga anashinda 6, analipiza za mwaka 77 78 huko. Lakini kilichotokea pale ni kwamba kipindi cha pili Yanga wali relax, game ikageuka.
Simba wakarudi.
Simba wakarudi. Kwa tumeona mechi nyingi hizo nilizokutajia nyuma za 4-1, nilizokutajia game ya 2-2, 3-0, zimechezwa nyingi ambazo zilikuwa nzuri. Lakini kwa kizazi hiki, kwa miaka ya karibuni miwili mitatu hapa minne, game ile ilikuwa nzuri sana. Na ingawa ilikuwa ya FA, ilikuwa FA nusu finali nafikiri, nusu au robo, lakini it was fantastic.
Sawa. Jimmy, nikushukuru sana kwa wakati wako. Hakika nimepata ile kitu ambacho kwa kupata kwa ukubwa na weledi wa namna yake.
Hamna noma, karibu tena.
Asante. Huyo ni Jemedari Said, Voice of the Voiceless. Tumezungumza mengi kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga Jumapili, majira saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ndipo ambapo mbungi hilo la kwenda kupigwa na mvuto wa namna yake. Kila Mtanzania, kila mwanasoka Afrika Mashariki na Kati anakwenda kushuhudia. Tunakwambia dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, nani anakufa? Tutasubiria Jumapili baada ya matokeo hayo kujua mchezo huo unakwenda kuwa vipi. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, niko na Albert Mringo mwana michezo. Kwaheri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.